Mimi niseme asante sana kwa kutukaribisha Othaya siku ya leo. Mimi nataka niwashukuru na vile vile niwaeleze, nimefika hapa Nyeri, hapa Othaya leo kwa mambo matatu ya muhimu sana. Ya kwanza, wakati nilikuja hapa mlinieleza ya kwamba bado tuko na manyumba nyingi Othaya ambayo haijaunganishwa na stima. Ni kweli? Na juzi juzi nilikuja hapa Nyeri kuanzisha program kubwa ya kuongeza stima kwa watu wa Nyeri County. Na nimekubaliana na huyu Mount Kenya, huyu Wainaina, huyu mbunge wenu sawa sawa. Nimekubaliana na Mount Kenya, huyu kiongozi wenu wenye maneno machache lakini kazi mingi. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hii Nyeri kidogo ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima, na ndio sababu tumeweka pesa ya serikali milioni 850 kuunganisha stima manyumba 11,000 ya Nyeri County. Na nimekuja hapa na mtu yangu ya mkono anaitwa Alex Wachira. Huyu Alex Wachira, huyu Alex Wachira ndio PS wangu wa mambo ya stima, na nimemwambia hiyo manyumba 11,000 tunaweka stima, nataka ikamilike kabla ya Novemba mwaka huu. Na tukimaliza kuweka stima hiyo manyumba 11,000, nitamuongezea milioni 600 ingine ili tufikishe watu wenye stima Nyeri County watu 20,000 zaidi. Neguo, si muliniambia hivyo tuweke stima kwa manyumba? Na niliwaeleza ya kwamba stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi ya kwanza mimi nilikujia hapa Nyeri. Kazi ya pili nilikuja hapa Nyeri ni kwa sababu ya maendeleo hasa ambayo inahusiana na biashara zetu. Hapa Nyeri nyinyi ni wakulima sana, ni kweli ama si kweli? Na kilimo inahitaji soko, na kama hakuna soko kilimo inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba tunajenga soko 10 mpya hapa Nyeri County. Tunajenga soko mkubwa kule Naromoru, tunajenga soko ingine kubwa kule Nyeri Town. Hiyo ilikuwa inaitwa Mudavadi pale, tumeweka pale karibu milioni 300 kujenga. Na leo mimi nimefika hapa Othaya. Soko yenu ya Othaya hapa tumewapatia milioni 325 ya kujenga soko ya watu wa Othaya. Neguo. Na nimekuja kuya si chai ndio ino nalipa zaidi, si maziwa tuko na minimum return, si muliniambia nipange ajira hawa vijana, si manyumba ndio hii inaendelea, si vijana wanafanya kazi, si muliniambia nipange masoko, si masoko mimi najenga Kenya hii, si muliniambia nipange barabara, si barabara mimi najenga pande hii, si mtihani mimi nangojea 2027.
Nego kana tiguo. Si namna hiyo bwana. Uongozi si urembo, ni kazi, si ndio? Si mnataka mtu ya kuwafanyia kazi? Si tukijenga barabara kila mtu anatumia? Si tukipanga soko kila mtu anatumia? Si tukipanga elimu vizuri watoto wote wanafaidika? Basi hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi nitafanya bidii. Ati mimi nisubae ati alafu nianguke mtihani? Ah, mimi siwezi hiyo. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tumeelewana. Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, tupeleke Kenya mbele. Hebu nione wale wanasema tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi mnajua bado niko na kazi ingine kule Othaya, bado niko na kazi ingine kule Kiambu. Lakini watu wa Nyeri, mimi nataka niseme nimefurahi sana mmetukaribisha, na tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ndio Kenya iweze kupita hatua ya kwenda mbele. Wacha sasa kwa nafasi kidogo niwaulize viongozi wenzangu waweze kuongea moja moja, na sisi tumekubaliana ya kwamba hakuna siasa, tuongee maendeleo ama namna gani? Siku ya siasa itakuja na kila mtu atapanga siasa yake, ama namna gani? Na nyinyi ndio mtasahihisha maneno, ama ni aje watu wa Nyeri? Wacha nimuite naibu wangu, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Nyeri oye! Nyeri oye! Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwanza ni kushukuru kwa vile umetembea hapa kwetu Nyeri. Tunashukuru wewe kwa sababu watu ya Mount Kenya Region ni wakulima, ni wanabiashara, ni watu wa kazi, na ile miradi unatufanyia hapa itasaidia kukuza uchumi wa watu wetu. Ile kazi umefanya ya kusaidia kahawa yetu ipate bei, majani yetu iendelee kupanda bei, hiyo ndio kitu ya muhimu kwa watu wetu wa Nyeri na watu wa Mount Kenya. Sisi maneno ya siasa tunajua ikifika tutapiga siasa wakati huo, lakini kwa sasa tuhudumie wananchi, tuheshimu wananchi, tuheshimu viongozi wote, ili tukue na nafasi nzuri ya kushughulikia yale maneno ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa Nyeri na wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo, kwa sababu rais ameshaongea, mimi sitaki kufanya speech, nataka tu niseme ile mambo yote rais amesema ifanywe. Mimi nitatafuta mawaziri na PSs wale wanahusika, tukuje hapa kufuatilia kuhakikisha kwamba maagizo ya rais imetendeka ili watu wetu wapate nafasi. Kwa hayo mengi, naomba sasa nimwalike Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga atusalimie.
Maridadi, Nyeri mpo? Mliokuwa, asante sana. Your Excellency the President na naibu wako na viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo, sisi kama watu wa Nyeri tunawakaribisha hapa kwa mikono miwili. Your Excellency, tunafurahi umekuja, lakini tukiangalia rekodi yako umebakisha mara ingine 45 ya kuja hapa, kwa sababu tuko na rekodi ya vile mambo yako vile ulikuwa unakuja, na ukija tumepata mambo kama stadium hii, Your Excellency, miaka 7 imekwama. Asante sana. Miaka 7 imekwama, wewe umekuja kuikwamua. Tukiangalia hapa nyuma yetu, housing project inaendelea. Your Excellency, pale Field Marshal soko inaendelea. Sisi tunataka kukuomba urudi na urudi tena. Sasa tunaweka tick, imebaki 45 times.
Ukuje na utuletee maendeleo. Kitu kimoja ambacho ningetaka kusema kwa wananchi wa Nyeri, nĩndamũcokeria ngatho nĩ tondũ mũtinanjonora o ũrĩa ndĩramwĩrire. Inyuĩ mũrĩ andũ ega na mũheanage gĩtĩo, tũgathikanĩrĩria nĩgetha tũgathiĩ rũgendo twĩ hamwe. Nĩmũkwenda rais acoke gũkũ? Asante sana.
Thank you. Wacha sasa nimwite waziri, ngoja kidogo. Huyu waziri anaenda the other side. Waziri Alice Wahome, waziri wa nyumba na ujenzi, aseme kitu.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Ngeithiai, ngeithiai. Na githĩ mũtiũĩ ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ? Si mnajua nikiwa hapa niko nyumbani. Hiyo kazi rais ametangaza na ile tumeanza, ni mimi nitasongesha mbele. Kwa hivyo naomba mtuunge mkono, rais aungwe mkono, ndio kazi tumalize tukiwa pamoja. Naigana mauga wĩra ũthiĩ na mbere, wĩra ũthiĩ na mbere, wĩra ũthiĩ na mbere. Thank you.
Thank you. Wacha sasa nimwite Waziri Mutahi Kagwe, waziri wa kilimo. Wapi makofi?
Mũrĩega? Hamjambo? Jeshi mũrĩega kũrĩa thutha? Asanteni sana Mheshimiwa Rais, karibu Nyeri. Mheshimiwa Rais, tumefurahia ile kazi ambayo umezungumzia hapa na nitoke naye tione wĩra ũcio. Your Excellency, uliponiita tufanye kazi na wewe, uliniambia kitu kimoja ya muhimu sana ningetaka kuambia wananchi. Ukasema utulivu wa kitaifa, national stability, ni ile kitu muhimu zaidi kuliko ile ingine yote, kwa sababu kukiwa na utulivu wa kitaifa, mkulima atapata faidi. Mũndũ wa iria nĩagĩa mbia, mũndũ wa kahũa nĩagĩa mbia. Your Excellency, hata ile mambo ya sheri, ima mambo ya loan ya sheri, tumezungumza na wewe na umesema 2 bilioni iko karibu, na hao watu ambao walikuwa wamekopa pesa ya sheri ya kahawa najua watafaidika kwa sababu wewe umeamua hiyo. Kwa hivyo jameni, sisi tukikaribisha His Excellency tunamkaribisha na nguvu na roho mzuri, kwa sababu tumeona vile yeye anafanya. Mimi kazi yangu jameni ni kusaidia nyinyi. Niĩ nderirwo njoke ndĩmũteithie nĩgetha bataraitha mũgũre raithi, nĩgetha kahũa karĩa tũrenda kũhanda tũgũre raithi, nĩgetha mbegũ cia mbembe tũgũre raithi. Kaĩ mũgũkĩenda atĩa ũngĩ andũ aitũ? Reke ndũgamĩre hau tondũ ndĩrerwo nĩ Deputy President kwĩna andũ aingĩ a kwaria gũkũ, na niĩ ndamũcokeria ngatho andũ a Nyĩrĩ. Mũndũ wothe warũgama haha, rekei tũkamũkenera na tũkamũhũrĩra rũhĩ. Ngai nĩ mwega, athiĩ na mbere na kũrathima Nyĩrĩ na athiĩ na mbere na kũmũrathima. Asanteni sana, Mungu asifiwe.
Yes, no tuthiĩte wega, mũhũrĩre irũĩ rwega. Wacha sasa nimuite Mama Kaunti Mukame.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Ah, sawa, sawa. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Mwathani agocwo. Asante sana Your Excellency. Ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa president witũ gũtũcerera, ĩ tiguo? O ũrĩa twoigĩte, ithuĩ tũrenda maendeleo na tũroiga wĩra warie, mĩario ĩnyihe, githĩ tiguo? Your Excellency, hapa kuna watu wa mĩarĩro, watu wa mĩarĩro.
Wananchi wa Othaya.
Hata mimi niseme asante sana kwa kutukaribisha Othaya siku ya leo. Mimi nataka niwashukuru na vile vile niwaeleze, nimefika hapa Nyeri, hapa Othaya leo kwa mambo matatu ya muhimu sana. Ya kwanza, wakati nilikuja hapa mlinieleza Ya kwamba bado tuko na manyumba nyingi Othaya ambayo haijaunganishwa na stima. Ni kweli? Na juzi juzi nilikuja hapa Nyeri kuanzisha program kubwa ya kuongeza stima kwa watu wa Nyeri County. Na nimekubaliana na huyu Mount Kenya, huyu Wainaina, huyu mbunge wenu. Sawa sawa, nimekubaliana na Mount Kenya, huyu kiongozi wenu wenye maneno machache lakini kazi mingi. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hii Nyeri kidogo ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima, na ndio sababu tumeweka pesa ya serikali milioni 850 kuunganisha stima manyumba 11,000 ya Nyeri County. Na nimekuja hapa na mtu yangu ya mkono anaitwa Alex Wachira. Huyu Alex Wachira, huyu Alex Wachira ndio PS wangu wa mambo ya stima, na nimemwambia hiyo manyumba 11,000 tunaweka stima, nataka ikamilike kabla ya Novemba mwaka huu. Na tukimaliza kuweka stima hiyo manyumba 11,000, nitamuongezea milioni 600 ingine ili tufikishe watu wenye stima Nyeri County watu 20,000 zaidi. Neguo, si muliniambia hivyo tuweke stima kwa manyumba? Na niliwaeleza ya kwamba stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi ya kwanza mimi nilikujia hapa Nyeri. Kazi ya pili nilikuja hapa Nyeri ni kwa sababu ya maendeleo hasa ambayo inahusiana na biashara zetu. Hapa Nyeri nyinyi ni wakulima sana, ni kweli ama si kweli? Na kilimo inahitaji soko, na kama hakuna soko kilimo inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba tunajenga soko 10 mpya hapa Nyeri County. Tunajenga soko mkubwa kule Naromoru, tunajenga soko ingine kubwa kule Nyeri Town. Hiyo ilikuwa inaitwa Mudavadi pale, tumeweka pale karibu milioni 300 kujenga. Na leo mimi nimefika hapa Othaya. Soko yenu ya Othaya hapa tumewapatia milioni 325 ya kujenga soko ya watu wa Othaya. Neguo. Na nimekuja kuya
Si chai ndio ino inalipa zaidi, si maziwa tuko na minimum return, si muliniambia nipange ajira hawa vijana, si manyumba ndio hii inaendelea, si vijana wanafanya kazi, si muliniambia nipange masoko, si masoko mimi najenga Kenya hii, si muliniambia nipange barabara, si barabara mimi najenga pande hii, si mtihani mimi nangoja 2027. Nego kana tiguo. Si namna hiyo bwana. Uongozi si urembo, ni kazi, si ndio? Si mnataka mtu ya kuwafanyia kazi? Si tukijenga barabara kila mtu anatumia? Si tukipanga soko kila mtu anatumia? Si tukipanga elimu vizuri watoto wote wanafaidika? Basi hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi nitafanya bidii.
Ati mimi nisubae ati alafu nianguke mtihani? Ah, mimi siwezi hiyo. Ndio kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja. Watu wa Nyeri tumeelewana. Mnasema tuungane. Mnasema tushirikiane. Tupeleke Kenya mbele. Hebu nione wale wanasema tuungane tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nyinyi mnajua bado niko na kazi ingine kule Othaya, bado niko na kazi ingine kule Kiambu. Lakini watu wa Nyeri, mimi nataka niseme nimefurahi sana mmetukaribisha, na tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ndio Kenya iweze kupita hatua ya kwenda mbele. Wacha sasa kwa nafasi kidogo niwaulize viongozi wenzangu waweze kuongea moja moja, nasi tumekubaliana ya kwamba hakuna siasa, tuongee maendeleo ama namna gani? Siku ya siasa itakuja na kila mtu atapanga siasa yake, ama namna gani? Na nyinyi ndio mtasahihisha maneno, ama ni aje watu wa Nyeri? Wacha nimuite naibu wangu, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Nyeri oye! Nyeri oye! Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwanza ni kushukuru kwa vile umetembea hapa kwetu Nyeri. Tunashukuru wewe kwa sababu watu ya Mount Kenya Region ni wakulima, ni wanabiashara, ni watu wa kazi, na ile miradi unatufanyia hapa itasaidia kukuza uchumi wa watu wetu. Ile kazi umefanya ya kusaidia kahawa yetu ipate bei, majani yetu iendelee kupanda bei, hiyo ndio kitu ya muhimu kwa watu wetu wa Nyeri na watu wa Mount Kenya. Sisi maneno ya siasa tunajua ikifika tutapiga siasa wakati huo, lakini kwa sasa tuhudumie wananchi, tuheshimu wananchi, tuheshimu viongozi wote, ili tukue na nafasi nzuri ya kushughulikia yale maneno ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa Nyeri na wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo, kwa sababu rais ameshaongea, mimi sitaki kufanya speech, nataka tu niseme ile mambo yote rais amesema ifanywe. Mimi nitatafuta mawaziri na PSs wale wanahusika, tukuje hapa kufuatilia kuhakikisha kwamba maagizo ya rais imetendeka ili watu wetu wapate nafasi. Kwa hayo mengi, naomba sasa nimwalike Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga atusalimie.
Maridadi Nyeri mpo Mliokuwa, asante sana. Your Excellency the President na naibu wako na viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo, sisi kama watu wa Nyeri tunawakaribisha hapa kwa mikono miwili. Your Excellency, tunafurahi umekuja, lakini tukiangalia rekodi yako umebakisha mara ingine 45 ya kuja hapa, kwa sababu tuko na rekodi ya vile mambo yako vile ulikuwa unakuja, na ukija tumepata mambo kama stadium hii, Your Excellency, miaka 7 imekwama. Asante sana. Miaka 7 imekwama, wewe umekuja kuikwamua. Tukiangalia hapa nyuma yetu housing project inaendelea. Your Excellency, pale Field Marshal soko inaendelea. Sisi tunataka kukuomba urudi na urudi tena. Sasa tunaweka tick, imebaki 45 times, ukuje na utuletee maendeleo. Kitu kimoja ambacho ningetaka kusema kwa wananchi wa Nyeri, nĩndamũcokeria ngatho nĩ tondũ mũtinanjonora o ũrĩa ndĩramwĩrire. Inyuĩ mũrĩ andũ ega na mũheanage gĩtĩo, tũgathikanĩrĩria nĩgetha tũgathiĩ rũgendo twĩ hamwe. Nĩ mũkwenda rais acoke gũkũ? Asante sana.
Thank you. Wacha sasa nimwite Waziri, ngoja kidogo. Waziri anaenda the other side. Waziri Alice Wahome, waziri wa nyumba na ujenzi, aseme kitu.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Ngeithiai, ngeithiai. Na githĩ mũtiũĩ ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ? Si mnajua nikiwa hapa niko nyumbani. Hiyo kazi rais ametangaza na ile tumeanza, ni mimi nitasongesha mbele. Kwa hivyo naomba mtuunge mkono, rais aungwe mkono, ndio kazi tumalize tukiwa pamoja. Naigana marauga wĩra ũthiĩ na mbere, wĩra ũthiĩ na mbere, wĩra ũthiĩ na mbere. Thank you.
Thank you. Wacha sasa nimuite Waziri Mutahi Kagwe, waziri wa kilimo. Wapi makofi?
Mũrĩega? Hamjambo? Chechi mũrĩega kũrĩa thutha? Asanteni sana Mheshimiwa Rais, karibu Nyeri. Mheshimiwa Rais, tumefurahia ile kazi ambayo umezungumzia hapa na njokenetio nĩ wĩra ũcio. Your Excellency, uliponiita tufanye kazi na wewe, uliniambia kitu kimoja ya muhimu sana ningetaka kuambia wananchi. Ukasema utulivu wa kitaifa, national stability, ni ile kitu muhimu zaidi kuliko ile ingine yote, kwa sababu kukiwa na utulivu wa kitaifa, mkulima atapata faidi. Mũndũ wa iria nĩagĩa mbia, mũndũ wa kahũa nĩagĩa mbia. Your Excellency, hata ile mambo ya sheri, ima mambo ya loan ya sheri, tumezungumza na wewe na umesema 2 bilioni iko karibu, na hao watu ambao walikuwa wamekopa pesa ya sheri ya kahawa najua watafaidika kwa sababu wewe umeamua hiyo. Kwa hivyo jameni, sisi tukikaribisha His Excellency tunamkaribisha na nguvu na roho mzuri, kwa sababu tumeona vile yeye anafanya. Mimi kazi yangu jameni ni kusaidia nyinyi. Niĩ nderirwo njoke ndĩmũteithie nĩgetha bataraitha mũgũre raithi, nĩgetha kahũa karĩa tũrenda kũhanda tũgũre raithi, nĩgetha mbegũ cia mbembe tũgũre raithi. Kaĩ mũgũkĩenda atĩa ũngĩ andũ aitũ? Reke ndũgamĩre hau tondũ ndĩrerwo nĩ Deputy President kwĩna andũ aingĩ a kwaria gũkũ, na niĩ ndamũcokeria ngatho andũ a Nyĩrĩ. Mũndũ wothe warũgama haha, rekei tũkamũkenera na tũkamũhũrĩra rũhĩ. Ngai nĩ mwega, athiĩ na mbere na kũrathima Nyĩrĩ na athiĩ na mbere na kũmũrathima. Asanteni sana, Mungu asifiwe.
Yes, no tuthiĩte wega, mũhũrĩre irũĩ rwega. Wacha sasa nimuite Mama Kaute Mukami.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Ah, sawa sawa. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Mwathani agocwo. Asante sana, Your Excellency. Ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa president witũ gũtũcerera, ĩ tiguo? O ũrĩa tuoigĩte, ithuĩ tũrenda maendeleo na tũroiga wĩra warie mĩario ĩnyihe, githĩ tiguo? Your Excellency, hapa kuna watu wa Miarĩro, watu wa Miarĩro.